Tuzo hizi zinahusisha maudhui yaliyochapishwa kupitia magazeti, redio, televisheni, majukwaa ya mtandaoni, na tuzo hizi ni maalum pia kwa wanahabari na maofisa wa habari wa serikali. Tuzo hizi zinahusisha habari zilizochapishwa kati ya Januari 1 hadi Oktoba 26 mwaka 2024. Kutokana na maendeleo ya teknolojia na utandawazi, uandishi wa habari nchini umekuwa ukijikita kwenye kuburudisha, kuhabarisha, huku uandishi wa makala za kuelimisha ukiwa wa kiwango kidogo sana. Aidha, vyombo vingi vya habari nchini vimekuwa vikitangaza maudhui ya nje yasiyokidhi mahitaji ya hadhira ya Kitanzania. Kwa muktadha huo, TAMWA kwa kushirikiana na TCRA tuliamua kutoa mafunzo maalum kwa waandishi wa habari, watangazaji, wahariri, mameneja, maafisa wa habari wa serikali, wamiliki wa vyombo vya habari, wahadhiri na watengeneza maudhui ya mtandaoni wapatao 2054 kote nchini kwa kipindi cha miezi mitatu mwaka huu. Pamoja na mafunzo yaliyotolewa, tuliona ni vyema kutoa tuzo kwa wanahabari pamoja na vyombo vya habari ambao wamekuwa wakifanya jitihada ya kuandika, kuchapisha, kutangaza maudhui ya ndani, hasa makala zilizofanyiwa utafiti na uchambuzi wenye tija kwa Watanzania. Tuzo hizi zimepewa jina la Samia Kalamu Awards ili kutambua na kuenzi historia ya kuwa na rais wa kwanza mwanamke nchini, na zinatarajiwa kutolewa Novemba mwaka 2024, yaani mwaka huu. Makundi ya tuzo. Tuzo hizi zimegawanyika katika makundi matatu kama ifuatavyo: tuzo maalum ya kitaifa, tuzo kwa vyombo vya habari na tuzo ya kisekta ama za kisekta. Kwa maelezo zaidi, tumeandaa tovuti inayoitwa Samia Awards TZ na unaweza kutembelea na kuziona tuzo hizi. Vigezo vya kushiriki. Makala zinazoshindanishwa ni zile zinazohusu masuala ya maendeleo yanayogusa maisha ya wananchi na fursa zinazopatikana kwenye miradi mbalimbali. Makala hizo ziwe zimechapishwa, kutangazwa au kurushwa kwa lugha ya Kiswahili na au ya Kiingereza kwenye vyombo vya habari vya ndani na nje ya nchi. Aidha, mwandishi lazima awe Mtanzania na makala iwe imefanyiwa utafiti na uchambuzi wa kina. Vyanzo vya habari visipungue vinne na makala hazipaswi kuwa zimeshawahi kushindanishwa kwenye tuzo nyingine. Kwa kuzingatia ulinzi wa haki miliki, kazi zote zitakazowasilishwa kwa ajili ya mashindano ni lazima ziwe ni za kipekee na zifuate masharti ya haki miliki ya mwandishi na kituo kilichozitangaza. Upigaji wa kura. Mchakato wa upigaji wa kura utahusisha wananchi kwa asilimia 60 na majaji kwa asilimia 40. Kura zitapigwa kupitia jumbe fupi SMS short code namba 15200 kupitia simu na kutumia tovuti. Ingia kwenye hii tovuti ya samiaaward.tz. Hitimisho. Tunatarajia kwamba Samia Kalamu Awards zitahamasisha uandishi wa habari unaozingatia weledi, unaozingatia maadili, unaokuza maendeleo ya Tanzania na uzalendo. Hivyo tunahimiza kila mwanahabari kutumia fursa hii kuwasilisha kazi kupitia mfumo rasmi uliotajwa hapo juu, yaani samiaawards.tz. Asanteni kwa kunisikiliza.
Ya, ndugu waandishi wa habari, labda na mimi kwa niaba ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania nieleze kwa ufupi kwa nini TAMWA na TCRA. Ya, mtajiuliza kwamba huu bia wa TAMWA na TCRA umekujaje? Ya, wote nafikiri tunaelewa kwamba Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ina jukumu la kusimamia sekta ya utangazaji.
Na kawaida kama mamlaka tulifanya tathmini ya mwenendo wa maudhui ya utangazaji katika kipindi kilichopita. Na tathmini hii ikatuonyesha kwamba vyombo vyetu vya utangazaji vimejikita zaidi katika kuhabarisha na kuburudisha. Kwa hiyo tukaona kwamba tunatakiwa kuchukua hatua za makusudi ili kuhakikisha kwamba tunahimiza na tunatafuta mikakati ya kukuza uandishi wa maudhui ya ndani, hususani uandishi wa makala ambazo zinaelezea na zinafanya uchambuzi na utafiti wa ndani masuala yanayohusu jamii yetu, hususani masuala ya maendeleo. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba tunatakiwa tufanye jitihada za dhati kabisa kuhakikisha kwamba msisitizo wa maudhui ya ndani hususan katika kuandika makala unafanyika, tukaja na mikakati miwili. Mkakati wa kwanza ilikuwa ni mafunzo, lakini mkakati wa pili tuzo. Sasa haya mawazo yakawiana na wenzetu TAMWA, tukakuta kwamba TAMWA nao wanafanya juhudi hiyo hiyo, na tukaona ni vizuri basi tuunganishe nguvu zetu, badala ya kila mtu anafanya vyake, basi tuwe pamoja tuunganishe nguvu zetu, ili mradi tuhakikishe kwamba kunakuwa na mkazo wa uandishi wa makala zinazohimiza, zinazohamasisha uandishi wa maudhui ya ndani. Kwa hiyo baada ya kukubaliana hayo, ndio tukaandaa mafunzo. Na ukiangalia wengi ni shuhuda wa mafunzo haya. Mafunzo haya yalikuwa yanatusaidia namna ya uandishi wa maudhui ya ndani, hasa makala, kwa kutumia teknolojia ya sasa. Na mkumbuke kwamba uandishi wa makala ya zamani sio sasa hivi. Sasa hivi unatakiwa utumie teknolojia katika uandishi wa makala, ujue ni nini unachochapisha, namna gani ya uandishi utakaotumia kwenye mitandao ya kijamii na namna gani ya uandishi utakaotumia katika hizi tunazoziita traditional broadcasting. Lakini vile vile tukaona kwamba tunapo design haya mafunzo, mtu huwezi kuandika maswala yanayohusu nchi yako kama huna mapenzi na nchi yako. Kwa hiyo kulikuwa na somo la uzalendo hapo katikati ili kuwahamasisha waandishi wa habari waongeze mapenzi ya nchi yao na kuweza kuandika mambo yenye utafiti, yenye uchambuzi kuhusu nchi yetu. Kwa hiyo hilo somo la uzalendo lilikuwepo, somo la uchapishaji, namna utachapisha vipi makala yako kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu style unayotumia kwenye mitandao ya kijamii sio ile ile utakayotumia kwenye traditional broadcasting. Kwa hiyo hiyo ilikuwa hatua ya kwanza, lakini vile vile tukaangazia na mambo ya kuwa wabunifu na kutafuta vyanzo mbalimbali vya fedha katika tasnia hii ya utangazaji na habari. Lakini la pili ambalo tumezunguka tumelifanyia msisitizo sana ni swala la maadili. Tumeona kabisa kwamba vyombo vya utangazaji vina nafasi kubwa sana ya kubadilisha jamii na kuifanya izingatie maadili yanayoendana na mila na utamaduni wa nchi yetu. Kwa hiyo hili somo la maadili tulilisisitiza sana katika mafunzo haya, kama alivyosema mwenzangu, yaliyohusisha watu takribani wanahabari 2053. Lakini vile vile tulisisitiza kitu tunachoita self regulation. Katika vituo hivi 11 tumeanzisha vikundi sogozi vya WhatsApp 11 ambao nafikiri waandishi wa habari wote mko hapo. Na hivi vimesaidia sana kwa sababu sio waandishi wote wa habari wanaopenda miziki isiyo na maadili kupigwa. Wiki mbili tu kuna kundi sogozi moja, kuna kituo kimoja kilikuwa kinapiga wimbo usio na maadili na wakapeana taarifa haraka, na kituo kile kikapewa taarifa haraka na ule wimbo ukasimamishwa mara moja. Kwa hiyo hizi ni jitihada za kuhakikisha kwamba waandishi tunashiriki kikamilifu kuhakikisha kwamba tuna swala la maadili linazingatiwa na tunakuwa mabalozi wazuri sisi wenyewe kuhakikisha kwamba vyombo vyetu vya utangazaji vinapiga nyimbo zenye maadili. Kwa hiyo kwa kifupi, hii tuzo tuseme ni tuzo ya pekee kwa sababu kwa mara ya kwanza vyombo vya utangazaji vinaingia katika shindano hili la tuzo. Television za kitaifa zitashindanishwa, Redio za kitaifa zitashindanishwa, mitandao ya kijamii itashindanishwa, na maafisa habari na wenyewe, kwa sababu wana mchango mkubwa katika masuala ya kupata habari nchini, nao watashindanishwa. Kwa hiyo tunaziona kama ni tuzo za pekee kwa mara ya kwanza ambazo zitaleta matokeo chanya katika sekta ya habari na utangazaji.